Na bibie, ulifahamu pengine mama yako alipata changamoto ya afya kama jinsi ambavyo umemuona hapa kule ambapo nyinyi mkishoot, ulifahamu hilo?
Hasa hapo kabla sijafika, kabla sijarudi, mara ya kwanza nilikuwa na mawasiliano na Mashavu kwenye story, tulikuwa tunawasiliana vizuri, ila sasa sikuwahi kumuona. Nilikuwa najua kwa kuambiwa, kwa kusikia. Sasa nilipofika pale ndo nikamuona kwamba kumbe mama yangu yuko katika hali hii. Unajua ile tofauti kusikia na kuona.
Ndio.
Sasa nilivyoona nikawa sasa yani ni kama ndo najua.
Okay.
Kwa sababu nilivyokuwa naambiwa, unajua ukiambiwa mama yako anaumwa huku anatumia unatumia unaona ni kawaida sana. Lakini kuona na kusikia ni tofauti.
Yeah, lakini hapo umesema hivyo umenikumbusha kitu kimoja, ila Mwadawa amekupa simu ngumu ngumu. Kwanza umepata ulemavu, pili una tatizo lako la kiafya, mpaka siku moja ukawa unamsema yule Mashavu, ukaambia mwache ataenda kupanga foleni, si ndio?
Mm. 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 Utakuja kupata eh. Eh.
Ulisema hivyo eh?
Mm.
Kama nikikumbuka simu yako ile, utaenda kupanga foleni kama mimi ninavyoendaga.
Mm. Mm.
Sasa okay, najua wewe ni mwigizaji wa siku nyingi, najua umeshafanya scenes nyingi, kazi nyingi, sijajua kama ushafanyaga characters za namna hii. Ulivyokuwa unasoma zile script zako, labda si tufahamu, haikuwa kama basa magumu yote unanipatia mimi, mara nimepata matatizo ya kiafya, mara sijui nimepata ulemavu, yote mbona unanipatia mimi? Yaani hapo
Yaani kwanza tuchukulie season 1. Unajua uandishi wa Abdul wala hujui unaenda wapi.
yeah,
Mnajipanga nyewe mnaenda mbele, kugeuka nyuma kumbe watu washaenda kona.
ndio.
Ilivyokuja ile sini kueleza kuwa mimi naumwa naumwa, kafumba fumba. Baadaye nikaja kuambiwa kumbe mimi umwa yangu na midonge ninayomeza ni ya HIV.
Yeah.
Nakumbuka sini ilikuwa ngumu sana. Nilivyokuwa naficha ficha vile vidonge na mwanangu siku aliyogundua.
Vidonge.
Ndio maana naye alichukua maamuzi ya kunikimbia kwa sababu nilimficha kitu kikubwa sana.
Ah, kwa hiyo na maana mwanako aliondoka kwa sababu ulikuwa unaficha siri.
Aliondoka nimempa baba sio wake.
Ah.
Mimi baba yake alivyonipa HIV akaenda akaniacha. Babake alikuwa mwalimu Mpwapwa hapo, akaniacha kwenda kuoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo mimi huyu mtoto nimemlea mwenyewe, nikapata na mimi kimchepuko changu kimakonde nikampa kuwa ni baba yake.
Kwamba wewe unamkumbuka yule.
Kwa hiyo kila akikua mtoto amejua baba yake ni yule kabisa, anadeka na madeko yote, na bila yule mwanamume kujua kama huyu mimi nimembambikia.
Ah.
Lakini aliporudi mwanamume kweli baba yake huyu, hata alipokuja kugundua Makonde hakubisha, kwa sababu huyu ni copyright na baba yake.
Copyright babake.
Yaani ukimtazama unasema kweli hapa nilibambikiwa huyu.
Nilipewa mtoto ambaye siye.
Kwa hiyo yule bwana akaonyesha ubinadamu wa kushirikiana, twende ukamchukue mtoto wako, ile sio nyumba.
Ah, yeah.
Kwa hiyo alipomchukua sio nyumba.
Maana ile kweli sio nyumba. Yeah.
Mwanangu alipouliza niambie baba yangu wa kweli, ilibidi nimwambie ukweli tukiwa wawili. Sababu ni hii mwanangu. Akanambia hapana, mimi naondoka kwa baba, usiondoke. Nikajua masiara. Kwa hiyo walivyokuja wanaume wote wawili, bibie umekuja kuchukuliwa na baba yako. Nikamwambia mwanangu aende. Neno alijatua, akaniambia nakwenda. Kwa hiyo akaondoka na baba yake za mwanzo.
Yeah, nakumbuka hizo season za kwanza, season 1.
Kwa hiyo na chanzo cha maradhi yangu ndio hivyo, wale wakanijia ndotoni, nilipokuja kushtuka nikapata shida hii sasa.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikawa nina mawazo, mtoto ameondoka, mimi mwenyewe yani sasa nimekuwa sina mbele wala nyuma. Haya, mama amefariki. Kwa hiyo na mimi nikaja kupata stroke. Baba amejitahidi kunipeleka Kimanzichana kunitibia mimi.
Yeah.
Nimepona, nimekuwa na hali hii, lakini sina mtoto.
Umekuwa tu unaweza huku juu na nini.
Sasa nimetegemea sawa, nimeshasahau, simpati nini, yule bwana haniambii chochote. Basi ngoja nisubiri mwanangu anakotokea ataniletea chochote. Anakuja kwenye hali kama hii. Kwa hiyo vitu vikiwa vyako huwezi kumpa mtu, umeandikiwa.
Yeah, huwezi kabisa.
Na wapo wanaopambana na vitu kama hivi, wapo na wanahangaika.
I say. Unajua ndio maana wanasemaga hivi, unapokuwa unapitia changamoto sana, unasema Mungu jamani umeniacha sijui nini. Hujaonyeshwa sijui mgonjwa Muhimbili kapata ajali mbaya kaekewa mguu juu ya pikipiki au chochote kile.
Unamuona.
Hujaonyeshwa na mmoja sasa hivi tunavyoongea na changamoto sana ya kiafya na hana msaada hata mmoja. Yaani mambo ni mengi sana.